So guys, allow me to take you back to this certain prophecy ambayo ilifanywa na huyu jamaa kutoka Kenya. Just give it a listen.
I saw a woman falling down. She just collapsed and died. This woman is in one of the European countries. She is Kenyan. She's a Kenyan woman. She is well known. And huyu mwanamke ako na health issues, and many people do not know that she's having health issues. I don't follow her. I'm not her follower, but her image just came during my afternoon hours and her name also appeared. So when that happened, nikaanza kufuatilia and I saw and I confirmed. So I'm leaving this prophecy here. Today is 17th March 2024. This woman will just collapse and she will die, na atakuwa on live, atakuwa kwa live broadcast wakati hiyo ikifanyika.
So guys, kama mlivyosikia huyu jamaa amefanya tutasema ni kama ni utabiri, of which huu utabiri sisi hatuna budi kusema ni ukweli ama ni uongo, japokuwa ye mwenyewe na Mungu wake mwenyewe yajua, japo tulikataa pia vile vile tukasema kwamba hakuna utabiri wowote ambao tutaamini ya kwamba mtu ametumwa na Mwenyezi Mungu, au sio? So guys, huyu mtu ameongelelea kwamba kuna mtu ambaye atafariki na yule mtu ambaye atafariki ni mtu ambaye atakuwa kwenye broadcast, yani atakuwa kwenye live, akibroadcast live alafu afariki, aanguke afariki, na anasema vile vile ya kwamba huyu mtu ako na health issue problem ambazo zinamsumbua at the moment as we are talking. Aha. So tukajaribu kuangalia ni nani huyu mtu. So zile pitapita zangu nikapata na posti fulani hivi ambayo ilikuwa inasoma kama hivi: this is a person from abroad as well. Like kama huyu mtu alikuwa amesema huyu mtu ametoka abroad na huyu mtu pia ametoka abroad. Who's this? This is a certain lady ambayo anaitwa Nyako. Nyako aliandika nini? Hivi ndivyo aliandika: "Maybe I am next. I feel my days are numbered. I will meet him somewhere. I will meet him somewhere, of course, yes. We are going to be friends. We all across the path someday. I'm sick and have health issues. I can die anytime." I'm repeating, eh? Aliandika kwamba "I can die anytime. I have already made my peace with my condition that I'm going on." Is a person ambaye aliandika, na huyu ni Nyako aliandika hizi information, eh? Akamalizia akasema, "So we will all die and I will be happy to meet Brian Chira when I cross." Guys, hii information mimi imenihuzunisha, jambo la kwanza, kwa sababu nikiangalia ni kitu ambacho watu sahii imekuwa kama trending. Mtu ambaye ni famous ama whoever is famous in this world, huenda akawa yuko famous kupitia either media ama famous kupitia serikali, anaanza kuandika vitu vya maajabu maajabu mpaka watu wanaanza kushtuka, wanasema ya kwamba ni mtu ambaye alijitabiria kifo tayari mwenyewe. As we already know that hata huyu ambaye tunamuita Brian Chira ambaye alifariki pia yeye the certain day ambaye yeye pia mwenyewe alikuja akajitabiria. So kwa zile video nilipita pita nikakutana na video ambayo ilikuwa ni ya some few ya months before ya kwamba the same lady who used to be called Nyako pia mwenyewe naye pia aliweka video live mwenyewe akisema ya kwamba health situation yake ni mbaya na anytime she can die. So guys, I will give you a chance to watch her video as well.
I could pass away anytime. Naweza kufa anytime, and I want to leave legacy. I want to leave something good to the world. This is the reality. I want to be remembered in a good way, guys. Mm? I'm dying. I'm dying. So the small time I have, let me share it in a good way. Eh? Let me share the small time I have. I have very little time in this world. And I want to share the little time I have to do goodwill, to do good things that will make remember me when I pass on. Yeah. So that's all I have.
So what I can say, guys, many people have been falling trap with this kind of prophecy. Hizi vitu ambavyo tunavita prophecy, prophecy, prophecy vimefanya watu wengi sana, imefika mpaka watu wanaanza kuamini vile vitu vinavyoendelea. Kikweli, I always tell people that at the moment ile dunia ambayo tuko Enzi za mwisho. Hivyo naweza nikasema kama unaweza fikiria kwamba kipindi cha mitume wetu walikuwa wanatutabiria mwisho na walikuwa wanatupa dalili za mwisho, walikuwa wanatupa dalili ya kiama, yani dalili ya vile vitu ambavyo ukivionana navyo utajua wazi kabisa tumefika mwisho. Na baadhi ya dalili ambazo tunakutana nazo sahihi kama vita, kuuliwa kwa mass deaths, ma accident each and every place, nchi kupigana huku na huku, prophecy za uongo ambazo zinaonekana kama za ukweli, watu kutoamini Mungu wa ukweli na kushika yule Mungu wa uongo. These are the things that we are experiencing at the moment, na hizi ni vitu ambavyo vilitabiriwa na mitume wetu ya kwamba tukiona vitu kama hivyo tujue basi dunia inaelekea kufika mwisho. So guys, I think it's the right time sahihi kufanya juhudi juu chini ya kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu sisi sote ambao tuko hai, na bado tuombee wale ambao wametangulia tayari ili waweze kusamehewa, kwa sababu for sure, for sure, for sure guys, for sure, for sure, whatever is going on at the moment sio kitu cha rahisi na sio kitu sawasawa ambacho kinafaa kifuatiliwe. I'm very much sure ya kwamba watu wengi sana hawapendelei kuona vile vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini sasa kwa sababu wanasema mwenye nguvu mpishe, na kama hauna nguvu hakuna chochote ambacho unaweza ukageuza kwenye hii jamii. So guys, I think it's a right time sasa watu waamke, washtuke, waache kudanganywa na hizi prophecy, waache kudanganywa na watu ambao wanajitoesha mbele ya hadhara wakisema kwamba they are going to die, they are going to die. No one's know the day, the time, the date, the year that atapita siku yoyote ile kabisa, sio? And guys, this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share my video.
Mi sio prophet, sio shehe wala sio mganga, lakini ni mtoto fulani ambaye nimezaliwa na mamiujiza na nguvu zangu na ninao uwezo wa kufanya kitu ambacho wewe kikakushangaza. Unaona ameno nimezaliwa hivi, lakini nikiambia arudi ndani huwa anarudi ndani, nikiambia atoke nje huwa anatoka nje. Kwa hiyo ni kijana fulani ambaye nina kitu cha kipekee kabisa kwenye maisha yangu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa nacho kitu kama hichi. Si umenielewa wewe ambaye unaniangalia hapa? Naomba
Kabisa tumefika mwisho, na baadhi ya dalili ambazo tunakutana nazo sahihi kama vita, kuuliwa kwa mass deaths, ma accident each and every place, nchi kupigana huku na huku, prophecy za uongo ambazo zinaonekana kama za ukweli, watu kutoamini Mungu wa ukweli na kushika yule Mungu wa uongo. These are the things that we are experiencing at the moment, na hizi ni vitu ambavyo vilitabiriwa na mitume wetu ya kwamba tukiona vitu kama hivyo tujue basi dunia inaelekea kufika mwisho. So guys, I think it's the right time sahihi kufanya juhudi juu chini ya kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu sisi sote ambao tuko hai, na bado tuombee wale ambao wametangulia tayari ili waweze kusamehewa, kwa sababu for sure, for sure, for sure guys, for sure, for sure, whatever is going on at the moment sio kitu cha rahisi na sio kitu sawasawa ambacho kinafaa kifuatiliwe. I'm very much sure ya kwamba watu wengi sana hawapendelei kuona vile vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini sasa kwa sababu wanasema mwenye nguvu mpishe, na kama hauna nguvu hakuna chochote ambacho unaweza ukageuza kwenye hii jamii. So guys, I think it's a right time sasa watu waamke, washtuke, waache kudanganywa na hizi prophecy, waache kudanganywa na watu ambao wanajitoesha mbele ya hadhara wakisema kwamba they are going to die, they are going to die.